Nilipata kuona kipande chake cha mada, anazungumza na anawalaumu baadhi ya mashehe kwa kitendo cha kumuingiza papa msikitini. Alitamka haya maneno
Imefika wapi? Ndugu zangu Waislamu, mwaka jana mwezi wa 11, mwezi Novemba, nchini Uturuki, Waislamu wa Uturuki mashehe walimkaribisha Papa Francis, wamemkaribisha msikitini. Papa Francis amesali msikitini nyuma ya imamu. Wanasema wanatengeneza uhusiano mzuri baina ya Waislamu na Wakristo. Sasa hivi Kenya.
na kawa anawalaumu mashehe, papa ameenda kuswali msikitini. Jambo zuri sana na Uislamu haukubaliane na hilo. Lakini cha ajabu, baada ya muda na yeye anaonekana kanisani anasema maneno yasiyokuwa mema kwa Waislamu. Kwa mfano, wakati namsikiliza kauli yake moja, alisema alikuwa mpweke. Kauli hii ina maana ndefu sana. Unaposema ulikuwa mpweke, manake ulikuwa huna raha, ulikuwa huna wenzio, ulikuwa huna marafiki, ulikuwa umekaa hali ya kuwa ya upweke. Maneno hayo anazungumza akiwa kanisani, anamaanisha alipokuwa katika Uislamu huyu bwana alikuwa mpweke.
Nimeishi mpweke kwa muda mrefu sana, kwa tabu sana, mpaka nilipomkutana na mtumishi huyu. Nilihisi ukurasa mpya wa maisha sasa unakuja katika maisha.
Angalau Mungu katika Qur'an anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, kwamba Waislamu ni ndugu, Waislamu kwa Waislamu ni ndugu. Lakini yeye yupo katika Uislamu anasema alikuwa mpweke. Tujifunze nini? Kwa kwenda zake kanisani, sasa hivi upweke umemtoka. Sidhani kama linahitaji toji Waislamu hili au linahitaji elimu ya chuo kikuu, elimu ya kwenda wapi, sidhani. Mwenyewe anathibitisha alikuwa mpweke, sasa umpweke umemtoka, manake kakutana na watu wake aliokuwa na watamani, kakutana na watu ambao sasa anahisi upweke umemtoka. Maneno mabaya sana alizungumza. Kwa maneno haya tu yanatosha kusema minfika yadhharu mafika, kinachotoka mdomoni mwako ndio uhalisia wako ulivyo.